Naam, mwanamichezo, hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao tutakwenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka kati ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Kila mwanamichezo lakini pia mdau wa soka anatamani kujua itaenda kuwa vipi katika mchezo huu, ukizingatia mchezo wa awali pale katika uwanja wa CCM Liti, Simba aliondoka na sare ya goli 1-1 dhidi ya Singida Big Stars. Goli la Singida likifungwa na Deus David Kaseke, goli la kusawazisha kwa upande wa Simba likifungwa na Peter Banda ambaye baada ya pale alipata majeraha na kwa muda mrefu hatukushuhudia akicheza mechi yoyote. Je, atakwenda kupata nafasi ya kwanza kwenye mchezo wa leo? Ndio kila mtu anatamani kujua hilo, lakini pia nikukumbushe mchezo huu tunaenda kushuhudia Simba ikiwa katika nafasi ya pili, tofauti ya alama 6 na Young Africans ambao ndio vinara wa ligi kuu, lakini pia Simba akiwa katika nafasi ya pili, Singida Big Stars akiwa katika nafasi ya nne, tofauti ya magoli tu, Azam FC akiwa na faida ya magoli mengi kutofauti na yale ambayo anayo Singida Big Stars. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Will Vintreni Mpenja TV. Tunazungumza michezo tukiwa hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa, na nataka nikujuze tayari mageti yameshafunguliwa, mashabiki wameshaanza kupata nafasi ya kuingia. Kuna wale ambao huambii kitu na kuingia mapema uwanjani tayari wameshaanza kwenda kutafuta siti zao, lakini pia wengine ambao wanasubiri subiri muda ndio unaona wamekaa kule vituoni, wengine wamekaa makundi wakijadili mambo tofauti tofauti, wengine wakiwa wanaendelea na ukataji wa tickets kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo, lakini pia wengine wakiwa bado wanaendelea kuzugazuga hapa muda uende mchezo huo uje kuanza. Na tulipata nafasi sisi Mpenja TV kuzungumza na baadhi ya mashabiki, lakini pia nipata nafasi ya kuzungumza na maafisa habari wa klabu hizi zote. Ahmed Ally alitamba kwamba ni furahi day, kwa maana kwamba ni siku ya kisasi. Ilikuwaje pale akapata sare, ndio anataka kwenda kuwauliza kwenye mchezo wa leo. Lakini pia Hussein Masanza naye alizungumza, anataka kushuhudia kwa macho yake ama kujionea wao wenyewe. Je, ni kweli kwa Mkapa hatoki mtu kama ambavyo Simba wanasema ama ni maneno maneno tu eh? Wanataka kuja kushuhudia mbele ya Simba Sports Club. Nikiwa naendelea kukupa habari hizo za Singida dhidi ya Simba Sports Club, mimi nataka nikuambie sasa hivi kuhusiana na Silent Ocean. Simba wa Bahari anaisafirisha mizigo kutoka kule ughaibuni kuja hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia kuna habari njema za KFI Security. Hawa bana ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi, yani ukiona sehemu ya shule, nyumbani, maofisi na sehemu yoyote ile ambayo unataka ulinzi, usisite kuwasiliana na KFI Security. Wanapatikana pia pale Instagram kwa jina moja la KFI Security. Habari njema pia nyingine ni kuhusiana na Vunja Bei. Hawa Vunja Bei yani ndio wameipa jina ya mchezo wa leo kwa maana ya Vunja Bei Derby, ukizingatia jezi ambazo wanavaa Simba zinatengenezwa na mdhamini wao Vunja Bei, lakini pia jezi wanazovaa Singida Big Stars zinadhaminiwa na Vunja Bei. Kwa hiyo wanaenda kukutana na timu mbili wakiwa na mdhamini ambao wanafanana kwa maana ya Vunja Bei. Hata mimi pia nimevaa t-shirt ambayo imeandikwa Vunja Bei kuhakikisha kwamba tunaendana sambamba na ile neno la Vunja Bei Derby. Bado sisi tuko sana hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipate nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza. Mpaka sasa hivi Aishi Salum Manula na clean sheet ngapi?
Clean sheet karuhusu mechi 8 tu. Kwa hiyo zingine
Ndio, na clean sheet ngapi mpaka sasa hivi? Hebu kumbuka.
nimesahau idadi ya mechi tulizocheza.
Umesahau. Unataka kumtajie? Njoo huku, njoo huku. Pita hivi. Mpaka sasa hivi Aishi Salum Manula na clean sheet ngapi?
Kama siku hizi zilikuwa zinafika 8.
8. Ana ngapi?
6.
Aish Manula. Djigui Diarra.
Ziko 4.
Umekosea, hebu kumbuka vizuri, kumbuka vizuri.
Amemzidi moja, iko 5. Haki ya Mungu tu.
Nani amsaidie? Nani huyo?
Diarra.
Diarra na clean sheet 5.
Ndio.
Swali halijaeleweka.
Jaribu.
12.
Nani huyo?
Diarra.
Aishi?
Ana 8 kama sikosea au 9.
Umepatia kwa Djigui Diarra. Shika hii.
Naomba nyeupe.
Nyeupe?
Naomba nyeupe.
Hizi nyeupe zina nini? Mbona zinakubalika sana?
Hizo mnyama.
Manula na clean
Ana 8 mimi nakwambia.
Alafu mmekosea kwa Diarra. Hebu ivae, vaa uzi, vaa uzi wa Vunja Bei.
Ngoja nitinge wenyewe huyo, wenyewe Vunja Bei unajua mwana.
Huu wenyewe, huu wenyewe, huu wenyewe.
Vaa ukatambe na uzi wa Vunja Bei original kabisa kutoka kwenye maduka ya Vunja. Alafu umekukaa size kabisa. We.
Gwala, naambia kama kawaida.
Umependeza. Umependeza.
Fresh Sana tu mwanangu, na enjoy.
Mechi leo inaangalika vizuri?
Unajua wazee wa kutembeza boli, tunatembea afu wewe mwenyewe unasikilizia umevunja.
Umevunja bei.
Unaangalizia afu mwenyewe umetinga uzi wa Vunja Bei sana yani.
Umetisha.
Ni fresh.
Sawa bana, mimi nataka nimebakiwa na jezi moja hapa. Nataka nimalize na swali la mwisho. Sasa hivi Simba na Singida wanakwenda kucheza mechi ya mzunguko wa ngapi?
Itakuwa mzunguko wa raundi ya pili. Sorry, itakuwa mzunguko wa raundi ya tatu.
Nani wa kumsaidia? Sogea, sogea umsaidie, usikae mbali.
22.
Umepatia. Mzunguko wa tatu vipi? Mzunguko wa 23. Eh? Wewe umepatia kweli? 23 kweli? Wewe 23?
22.
Umekosea mpaka mimi nakutajia.
Mara kwanza imepatia, mara pili imepatia.
Hujapatia. Wamecheza mechi 21 ni mzunguko wa 22 au? Nani amesema sasa? Basi nibadilishe swali ili kila mtu apate. Ngoja niwatafutie swali rahisi rahisi. Kuna beki wa kati wa Kongo ambaye alikuwa majeraha amekosekana kwenye hizi mechi ngapi ngapi hapa. Sasa hivi ameshakaa fiti na anaweza kuanza kwenye mchezo wa leo. Ni nani huyu? Ah, ili swali ya wengi.
Mimi hapa nirudie.
Nafanya atakaye kuwa kwanza kunyoosha nampa. Ah, tunahesabu 1 2 3.
Ah, mimi
Na basi nairusha juu. Nabadilisha swali. Nabadilisha swali. Klabu ya Simba ina mchezaji ambaye amepita kwenye mataifa makubwa kule barani Ulaya na ameingia kwenye dirisha dogo, anaitwa nani? Ah, mbona umeharibu swali? Unataja
Hapa maswali ndo penyewe.
Badilisha swali kwanza.
Nibadilishe swali.
Huyu kajibu kabla hujachagua nani ajibu.
Au hamna kutoa sauti kutaja mpaka nikuulize. Ehe. Nataka niulize kuhusiana na, mbona kama maswali yananiishia sasa? Au mniulize nyie?
Simba ina maswali mengi Simba.
Simba kwa hii misimu ya hivi karibuni imefika robo finali ya ligi mabingwa mara ngapi? Wewe umewahi kunyoosha. Njoo niambie.
Mara mbili.
Mara mbili. Msimu gani na msimu gani?
2018 na 2019. 18, 18, 19, 20, 21.
Imeingia mara tatu.
Wow, umekosea. Mara tatu wapi na wapi?
Ligi ya mabingwa mara tatu.
Robo finali.
2019, 2020 na 21.
Na 21. Mbona kama sipati kitu ninachokitaka?
Ndio iko Simba ndio alipofikia.
Hapana. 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 Kuna kitu hajakaa sawa. Na wewe?
2020, 2019. Kafika mara tatu.
Klabu ya Simba imeingia robo finali mara tatu. I mean,
Ligi ya mabingwa au shirikisho?
Ligi ya mabingwa mara mbili, 2017 18 na 2019 20. Alafu 2021 imeingia shirikisho. Yes.
Uko vizuri, chukua mzigo wako. Walali kabisa huu. Bana, hebu utinge hapa hapa huku watazamaji wakiwa Mpenja TV wakiwa wanakutazama. Umejishindia. Bana, nilikuwa na jezi 6 na mashabiki wa klabu ya Simba wamejipatia jezi zao kutoka Mpenja TV zikiwa zimetengenezwa na Vunja Bei. We, hiyo size yako mimi nilikuwa nakusubiri wewe hivi.
Umeona eh?
Kama ilikuwa nakusubiri.
Lakini pia nina la kusema.
Zungumza.
Baraka Mpenja ni mtu wa nyumbani kabisa na mimi natokea Mbeya. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimefarijika sana kuvaa hii t-shirt imeandikwa Mpenja TV. Ni TV inayofanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa zawadi hii, nashukuru sana.
Umefurahi. Na imetoka Vunja Bei hiyo.
Nimefurahi sana. Imetoka Vunja Bei?
Unaona hapo chini imeandikwa.
Okay, Vunja Bei. Okay, sawa, nashukuru sana.
Umeshukuru. Na leo unasubiri kupata matokeo ya namna gani?
Yeah.
Leo mi nategemea kupata matokeo mazuri, japo mchezo wa mpira ni unategemea matokeo ya aina tatu, lakini kwa Simba kwa game ya leo ilivyokuwa muhimu, tunategemea kupata alama tatu. Ni muhimu sana, japo tunawaheshimu Singida, lakini Simba tuko bora kuliko wao, tuko juu yao.
Nani na nani wapo?
Simba ni klabu kubwa kuliko Singida, lakini kwenye mpira tuangalie hilo, japo hiyo ni advantage kwetu kwamba sisi kama klabu kongwe tunajua namna tunavyoweza kushinda kwa kulingana na quality ya wachezaji tuliokuwa nao. Yeah.
Asante.
Asante.
Jamani, asanteni waliopata zawadi, asanteni.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.